Bana, toka rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pamoja na Rais Donald Trump wa Marekani wakutane, nilikuwa sijafanya uchambuzi kuhusiana na nini ambacho kilitokea pale Alaska na kilichotokea Alaska kina tafsiri gani kwenye dunia. Yaani tujaribu kutazama kilichotokea Alaska nje ya kile ambacho kimeripotiwa, nje ya ule mkutano ambao wengi wameuona, mkutano ambao ulizaa mkutano mwingine kati ya Rais Donald Trump pamoja na viongozi wakubwa kutoka bara la Ulaya, pia waliungana na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Sasa anayenipa nguvu kabisa ya kufanya huu uchambuzi ni Dr. Nasoro ambaye ni mtaalamu wa tiba asili. Kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo sugu, kama una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, kama unasumbuliwa na presha ya kupanda na kushuka, kama una changamoto ya bawasiri, kama una changamoto yoyote ile ambayo inahusiana na masuala ya tiba, basi mpigie simu sasa hivi Dr. Nasoro anayepatikana jijini Dar es Salaam, San Diego pale, kwa simu namba 0717 74 91 13, na anatibu magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo mpigie sasa hivi. Kwa wale ambao mpo nje ya nchi, unawaza utapataje dawa hizo, anazisafirisha kwa njia ya Putin pamoja na Donald Trump. Watu wamekuwa na maono ya aina mbalimbali, watu wamekuwa na maoni yao, wanajadili tofauti tofauti, lakini mimi pia nimeamua niwaletee hii ili tuwe na uelewa wa pamoja. Mkutano kati ya Putin pamoja na Trump huko Alaska kwanza ulikuja kuibua mambo mengi ambayo yalikuwa hayajulikani wazi, na umeonesha kuwa Marekani sasa inaichukulia Urusi kama taifa lenye nguvu ambalo linalingana nayo, na kwamba mataifa ya Ulaya si zaidi ya vyombo ambavyo kumuomba mfalme fulani. Hali hii ilionyesha kuwa Umoja wa Ulaya umepoteza nguvu na nafasi yake katika siasa za dunia. Yale ambayo yaliamuliwa kwa pamoja kati ya Trump pamoja na Putin hata kabla ya Urusi kupendekeza Alaska kuwa mahali pa mkutano yamebaki kuwa siri. Yaani hakuna mtu yeyote ambaye anajua kwamba nini ambacho kilipendekezwa, nini ambacho kilizungumzwa katika muktadha wa yale ambayo yalikuwa yako sirini. Hakuna taarifa rasmi ambayo ilitolewa kuhusu makubaliano yao kati ya Urusi pamoja kati ya Putin pamoja na Trump. Ni mkutano ambao ulikuwa una mazuri kwa 100%. Sijui kama mnanielewa. Yaani lengo la mkutano kati ya Trump pamoja na Donald Trump na Putin kukutana, dunia iliambiwa kwamba wanakutana kwa ajili ya kwenda kusuluhisha, kutafuta suluhu ya mgogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Na hivi ndivyo ambavyo dunia na vyombo vya habari mbalimbali duniani viliripoti na tuliripoti hivyo. Lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba kama Bwana Donald Trump alisema mkutano kinafanyika na mambo muhimu ambayo yalijadiliwa, kulikuwa kuna masharti mapya ya amani Marekani, Urusi na mzigo kwa Ulaya, ambao Ulaya ilitupiwa mzigo katika mkutano huo. Nitawaeleza vizuri. Katika mkutano huo wa Alaska, Rais Vladimir Putin aliweka wazi sharti muhimu kwamba Marekani lazima isitishe kabisa usambazaji wa silaha moja kwa moja kwa Ukraine kama hatua ya lazima kuelekea kutafuta suluhisho la kudumu la mgogoro huo. Vyanzo vya karibu na ujumbe wa Urusi vilisema kwamba Marekani walikubali kuwa ni muhimu kupunguza kwa kiwango kikubwa usafirishaji wa silaha za maangamizi kwenda nchini Ukraine. Na wakasema endapo hilo litatekelezwa, mzigo wa uamuzi unahamia Ulaya. Vyanzo hivyo vilizungumza. Na kati ya bajeti yote ya Ukraine ya dola bilioni 80, Ukraine yenyewe imekuwa ikichangia chini ya dola bilioni 20. Benki Kuu ya Ukraine inadai kuwa imekusanya dola bilioni 62 kupitia kodi, jambo ambalo sio la kweli. Na ukiangalia idadi ya watu takribani milioni 20 kwa sasa na zaidi ya milioni 1 waliopotea moja kwa moja vitani, sekta ya viwanda ambayo imeporomoka, maeneo ambayo yapo chini ya serikali ya Urusi ambayo ni kwa asilimia kama 70 na ilivyokuwa kabla ya maandamano ya Maidan, ni wazi kwamba takwimu hizi hazina uwiano wa aina yeyote ile. Yaani mtu akikwambia kwamba Benki Kuu ya Ukraine imekusanya dola bilioni 62 kupitia kodi, unawauliza mmekusanya bilioni 62 kupitia vyanzo gani? Kwa sababu sasa hivi watu waliopo kama, yani watu ambao tunasema ni walipa kodi ambao wanaweza kalipa kodi pale nchini Ukraine ni kama milioni 20. Tuchukue zile bilioni 62 tuzigawanye kwa watu milioni 20. Je, kodi kwa kila raia wa Ukraine amelipa shilingi ngapi?
Lakini tunazungumza hivyo wakati huo huo taifa hilo la Marekani, taifa la Ukraine lipo katika mporomoko mkubwa sana wa viwanda, yani ambao umeathiriwa na vita moja kwa moja. Lakini pia ardhi yao ya pale Ukraine imemilikiwa hivi sasa ni kama 70% tukianza mwaka 2014 wakati wa wale mapinduzi ya Maidan. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna ambavyo wa Ukraine walikuwa wanajaribu kutengeneza takwimu ambazo hazina uhalisia na kile ambacho wamekizungumza. Kwa hiyo sasa hivi bajeti kubwa sana ya Ukraine wameangushiwa jumba bovu watu wa Ulaya. Kwa hiyo Ulaya ikimaanisha jumuiya ya NATO na Umoja wa Ulaya wanakabiliwa na tatizo kubwa sana. Kwanza waiunge mkono Ukraine kifedha au kijeshi, lakini si vyote kwa wakati mmoja. Vinginevyo Umoja wa Ulaya wenyewe uporomoke kwa kasi zaidi kama wataendelea kuipambania hiyo Ukraine. Sasa ukilinganisha hali hiyo na moja ya ujumbe muhimu ambazo zilitolewa na Bwana Donald Trump kwenye ukurasa wake wa Truth Social ambao alisema, naomba kumnukuu: kila upande umekubaliana kwamba njia bora ya kumaliza vita hivi vya kutisha kati ya Urusi na Ukraine ni kufikia makubaliano ya amani ya moja kwa moja, si makubaliano ya kusitisha mapigano pekee ambayo mara nyingi huwa hayadumu. Kauli hii inazidi kupata uzito kutokana na kauli ambayo ilitolewa pia na aliyekuwa rais wa Urusi wakati huo Dmitry Medvedev, ambaye alizungumza naye na mnukuu: Rais wa Urusi aliwasilisha binafsi na kwa kina masharti yetu kwa rais wa Marekani kuhusu namna ya kumaliza mgogoro wa Ukraine. Cha muhimu zaidi ni kwamba pande zote mbili zimeweka bayana kuwa jukumu la kusukuma mazungumzo ya amani na kusitisha mapigano sasa liko mikononi mwa Kiev pamoja na Ulaya. Sijui kama mnaelewa. Yaani Amerika wenyewe wamejiondoa, Urusi wameshapeleka condition zao. Sasa wanasema ili mazungumzo yafanyike ya kumaliza mgogoro ni lazima Ukraine pamoja na nchi za Umoja wa Ulaya, EU na NATO zikae zijadiliane, waone namna gani watakavyofanya. Na hiki ndicho ambacho kimefanyika hiyo tarehe 18 wakati Donald Trump alipokutana na wale viongozi wa yale mataifa saba, viongozi wakubwa wenye ushawishi mkubwa duniani pamoja na Bwana Volodymyr Zelensky. Lengo ni nini? Lengo walikuwa wanaenda kujadili yale matakwa, masharti ya Bwana Vladimir Putin ambayo aliyawasilisha kwa Bwana Donald Trump katika mkutano huo, na ndio maana hawakufanikiwa kufikia kusitisha mapigano au kufanikiwa sijui kusitisha mapigano kwa muda au kufanya nini. Sasa nguvu kubwa ambazo tunasema ni kwamba, kwa nini nasema hivi? Ni kwamba wakati mwingine watu wakubwa wanapokutana, dunia huwa inapata mabadiliko makubwa sana. Wakati Putin pamoja na Trump wamekutana, dunia imepata mabadiliko makubwa sana. Kwa nini? Niliuliza swali la msingi sana kwamba nini ambacho kilitokea cha kweli kwenye mkutano kati ya Putin pamoja na Bwana Donald Trump nje ya kile ambacho kimeandikwa kwenye vyombo vya habari, kimeandikwa kwenye makala, kimeandikwa sijui kwenye, kimechapishwa kwenye television, kimepelekwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba mkutano wa Alaska kati ya Putin na Trump umeashiria kile ambacho wengine wanakiita ni muunganiko wa mataifa yenye nguvu kubwa duniani. Lakini kama kawaida, shetani yupo kwenye undani wa mambo haya. Na maelezo ya jambo hili nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa nini tunasema shetani yupo ndani ya eneo hili? Putin ni miongoni mwa viongozi wanaotoka kwenye mataifa ambayo yapo kwenye ule muungano wa BRICS. BRICS ni shetani kabisa kabisa wa Amerika, ni shetani wa NATO, ni shetani wa EU, yani ni shetani ambaye anasumbua sana hii NATO, anaisumbua EU, anaisumbua Amerika pamoja na maeneo mengine. Lakini katika mkutano huo Vladimir Putin hakuwa anayewakilisha tu lile shirikisho la Urusi, hapana, lakini pia alikuwa analiwakilisha lile kundi la BRICS kwa ujumla wake. Na ndio maana mtakumbuka before Putin aende Marekani aliwasiliana na India, aliwasiliana na Brazil, aliwasiliana na China, yani aliwasiliana na yale mataifa ambayo ni makubwa, akawaeleza kwamba ninakwenda kwenye mkutano pamoja na bwana Donald Trump. Na kwa hiyo maana yake ni kwamba alipokea maoni kwanza kutoka kwa washirika wa BRICS ambayo yalimfanya pia aweze kuwa na maneno mengine ya kuzungumza alipokutana na bwana Donald Trump. Kabla ya mkutano, rais wa Marekani Donald Trump kutangazwa kwa umma, Putin alizungumza kwa njia ya simu kama nilivyokuambia na hao viongozi. Hili sio jambo la ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ushirikiano kati ya Urusi pamoja na China ndio ambao unatengeneza sura mpya ya mkakati wa kimataifa, sawa, wa kile kitu kinachofahamika kama sasa hivi, yani kuna Kuna a new world game. Sawa, eh? Yaani kuna mchezo mpya wa kivita wa dunia ambao unaratibiwa na Urusi pamoja na Mchina. Si kama mnaelewa. Zaidi ya hapo, viongozi wa juu wa mataifa ya BRICS wamekuwa wakifanya mawasiliano ya karibu kwa njia ya simu. Katika kile rais wa Brazil Lula Inacio Lula da Silva alisema kwamba ni juhudi za kuunda msimamo wa pamoja wa BRICS dhidi ya vita vya ushuru ambao umekuwa ukitolewa na hiyo Marekani. Mtakumbuka Marekani yeye before wakutane Putin pamoja na Trump aliweka vikwazo kwa mataifa mengi sana, vikwazo vya kiushuru, mataifa ambayo yanafanya biashara na Urusi. Kwa hiyo maana yangu ni nini nilivyosema kwamba shetani, yani Donald Trump alikutana na shetani ambaye ndio anayewasumbua, lakini shetani huyo alienda kwa mgongo wa Putin. Sasa Marekani wakati ametangaza kuweka sijui vikwazo vya kiuchumi, Marekani ambayo sasa hivi inatamkwa kama ni dola ya machafuko. Yani Marekani ni taifa ambalo si tu labda Afrika, si tu labda Ulaya, sijui wapi, wanajua sasa hivi ndio taifa ambalo linaongoza kwa kutengeneza migogoro ulimwenguni. Na wapo katika vita, Marekani wapo katika vita kubwa sana na BRICS, hasa mataifa makubwa matano: Urusi, China, India, Brazil pamoja na Iran. Marekani yupo kwenye bifu naye kali sana. Kwa hiyo katika hali hii Putin anaweza akafanikiwa. Yaani mkutano Putin kwenye ule mkutano wake, yeye ndiye mtu ambaye anaweza akatoka na mafanikio makubwa sana, kwa sababu yeye aliwasilisha ile BRICS. Na Donald Trump mtakumbuka aliwahi kuzungumza akasema, hatuna haja ya kutoza ushuru kwa wanunuzi wa mafuta ya Urusi kwa sasa, lakini huenda nikalazimika kufikiria tena baada ya wiki 2 au 3. Yaani maana yake hapo ilikuwa ni nini bwana Donald Trump? Maana yake alikuwa anategemea mkutano wake na Putin hautazaa matunda kwenye yale ambayo yapo nje ya kuijadili Ukraine. Putin pamoja na Trump, guys, ladies and gentlemen, hawakwenda kuijadili Ukraine. Putin pamoja na Trump walikwenda kujadili mahusiano yao, biashara zao, uchumi wao, teknolojia zao, lakini walikuwa wanashindwa njia ya kukutana wenyewe kwa wenyewe, kwamba waseme wanakutana kuzungumza, ila waliamua kuitumia Ukraine kama njia ya kwenda kujadili biashara zao. Yaani ni sawasawa na watu wanakuambia, bwana sisi tunaenda let's say, nitatolea mfano kama utakuwa ni mbaya mtaniwia radhi. Labda watu wanakuambia bwana sisi tunaenda kanisani. Katika akili ya kawaida mtu yeyote atajua hao watu wanaenda kanisani, of course. Kwa sababu kanisani ni eneo takatifu, ni eneo ambalo wanakutanika watu ambao wana nia nzuri, wanaweza kuzungumza, unanielewa eh? Kumbe watu wanaenda huko kufanya biashara ya magendo, kwa sababu wanajua wakienda kufanyia kanisani hakuna mtu atakayewashtukia, hakuna mtu atakayewakagua, utaingia, utasali, utafanya, lakini mwisho wa siku nyinyi mtabadilishana hiyo biashara. Ndicho ambacho kilifanyika kati ya bwana Donald Trump pamoja na rais wa Urusi bwana Vladimir Putin. Licha ya tabia ya bwana Donald Trump ambayo haitabiriki, lakini tumeona ameonesha nia ya kuendeleza mazungumzo ya kiwango cha juu na Urusi, na hili limefungua milango ya Urusi kusukuma mbele maslahi ya wenzao wa BRICS kama vile Misri na Umoja wa Falme za Kiarabu. Yaani hao naweza nikasema kwa viwango vikubwa sana wao ni miongoni mwa watu ambao ni wanufaika wa moja kwa moja wa hicho ambacho kimefanywa na bwana Donald Trump. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu mataifa ya kama vile Falme za Kiarabu, Misri ni yamekuwa yakikumbana sana na vikwazo vya ushuru mkubwa kutoka magharibi, sambamba na chuki dhidi ya Urusi ambayo imekuwa ikienea. Kwa hiyo hali hii inatoa room kwa Urusi kuendeleza mashirikiano ya karibu na hayo mataifa mengine ambayo yapo katika mgogoro na hiyo Marekani. Lakini jambo jingine ambalo nataka niwaeleze kwamba mkutano wa Putin pamoja na bwana Donald Trump haukuwa mkutano huu ambao watu wanaofikiria. Ni mkutano ambao pia ulikuwa unalenga, sawa, kutazama fursa za kibiashara za baadaye, hasa mikataba mikubwa ya rasilimali za madini za Urusi pamoja na maendeleo ya maeneo ya kule Arctic yenye utajiri mkubwa wa rasilimali. Sijui kama mnanielewa vizuri wajomba.
Yaani hiki ndicho ambacho Donald Trump pamoja na Putin walikwenda kukijadili. Walijadili biashara, usalama na mwelekeo mpya wa siasa za dunia. Hawakwenda, yani Ukraine ilikuwa ni sehemu ndogo sana ya mjadala. Yani Ukraine ilikuwa ni sehemu, yani ni kakipisi kadogo sana ka mjadala. Sawa. Lakini Putin kwa hivi sasa alichozungumza anasema hivi, anatakiwa kuhakikisha Urusi inasimamia kwa makini namna ambavyo kampuni za Marekani zitaruhusiwa kuingia kwenye maeneo mawili nyeti kwa serikali ya Urusi, maeneo ambayo ni kipaumbele cha kitaifa yanayohusiana na moja kwa moja na usalama wa taifa. Moja ni maendeleo ya eneo la Arctic na mashariki ya mbali mwa Urusi. Masuala haya yanatakiwa kujadiliwa kwa wiki mbili katika jukwaa la kiuchumi la mashariki linalofahamika kama Eastern Economic Forum ambalo linatarajiwa kufanyika kule Vladivostok. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo bwana Vladimir Putin amesema hata iweje ni lazima Urusi wayangalie, kwa sababu unajua uimara wa Urusi ni kwanza kuwa na uchumi wa kutosha, lakini kuwa na jeshi imara, kuwa na teknolojia bora, kuwa na ulinzi ambao ni wa kutosha. Sasa hayo maeneo ndio ambayo yalikuwa ni maeneo muhimu sana. Putin wakati anaenda kule Alaska alikuwa anasaidiwa na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov, ambaye huyu jamaa ndiye kiungo mchezeshaji ambaye alikuwepo katika mkutano huo. Na mnakumbuka wakati bwana Sergei Lavrov anaelekea kule nchini Marekani pale Alaska, alivalia zile jezi za CCCP ambazo hizi zilikuwa ni jezi ambazo zilikuwa zinavaliwa wakati wa enzi za Kisoviet. Na niwaeleze, katika mkutano ambao ulichukua zaidi ya masaa 3, mtu ambaye aliongea dakika nyingi sana sio Vladimir Putin, sio Donald Trump wala nani. Aliyeongea dakika nyingi zaidi ni Sergei Lavrov ambaye alikuwa anaelezea sababu za msingi zilizoifanya Urusi kuanzisha operation ambayo inafahamika kama Special Military Operation, kwa maana ya operation maalum ya kijeshi. Na akasema, yani huyo bwana Sergei Lavrov ambaye ndiyo mwanadiplomasia mkuu wa Urusi, waziri wa mambo ya nje, jasusi ambaye ana medali zote ambazo hakuna mtu mwingine ambaye amewahi kuzipata pale Urusi, alieleza maneno yafuatayo. Moja, kwenye zile dakika zake 150 alisema Ukraine haitakiwi kuwa taifa linaloegemea upande wowote, lakini akasema pia ni lazima vile vyama vya itikadi za kinazi vinatakiwa kuvunjwa na kuzuia upanuzi wa NATO kuelekea mashariki. Kwa hiyo chochote ambacho kinatokana na mkutano wa Alaska hakifuti ukweli kwamba Moscow na Washington wamefanikiwa kupata nafasi ya kupumua kidiplomasia, nafasi ya kujadili mambo yao. Nafasi hiyo huenda sasa kwa mtazamo inaweza ikazaa matunda ya kuanzishwa kwa heshima mpya ya mipaka ya ushawishi wa kila pande, kitu ambacho kimekosekana kwa miaka mingi sana. Haishangazi kabisa kuona kundi la Atlantic watakuwa kuanzia matajiri wa zamani wa Ulaya hadi wanasiasa chipukizi ambao wanapenda umaarufu. Inawezekana pia nao ni miongoni mwa watu ambao wameguswa kwa namna moja. Katika maeneo mengi ya kile ambacho kilikuwa kinafahamika kama ile global majority, kwa maana ya dunia ya watu wengi, mkutano wa Alaska umeonyesha wazi kwamba ushawishi wa kisiasa wa kambi ya Atlantic umeanza kusambaratika. Ujumbe ambao sasa hivi umeonekana bayana nje ya kile ambacho watu wengi nimewaambia mlisimuliwa ni kwamba Marekani inataka Ulaya ibaki dhaifu na yenye utii, ikizuiwa kujiamulia kwa uhuru, huku wakisukumwa kwenye hali ya taharuki ya kudumu. Yaani sasa hivi zile nchi za Ulaya haziwezi zikaamua kitu chochote tena. Yaani Marekani alikuwa anatafuta namna gani anaweza asiendelee kuwa mtumwa wa nchi za Ulaya. Mnakumbuka wakati fulani Marekani alikuwa anataka kufanya jambo, nchi za Ulaya zinamwambia bwana, sisi tutaweka vikwazo, sijui bwana tutagombana, sijui tutafanya nini. Sasa bwana Donald Trump pamoja na hiyo Marekani wameona, mbona kama hizi nchi za Ulaya ambazo zilikuwa zinantii, mbona kama sasa hivi zimeanza kuvimba. Ndio maana akaamua kukutana na rais wa Urusi bwana Vladimir Putin. Na niwaambie jambo jingine ambalo hili inawezekana pia vyombo vya habari havijaripoti, ni kwamba lengo kubwa sasa hivi la kuvunjwa hayo mashirika yote ya kimataifa ambayo yanajaribu kuanzisha mpangilio mpya wa dunia wenye usawa wa pande nyingi, kwa maana ile multipolar world. Mfano mashirika kama BRICS na SCO, kwa maana ile Shanghai Cooperation Organization, ni mwiba kwa ajenda za Marekani. Kwa hiyo NATO wanatakiwa kujisalimisha pale ambapo wanashindwa kuonesha mikakati ya namna gani ambavyo wanaweza wakaifanya Urusi ikawa ni ndogo, namna gani wataidogosha BRICS, namna gani wataidogosha SCO, namna gani watayadogosha yale mataifa ambayo sasa hivi yameanza kuwa kwenye spotlight, kama ambavyo sasa hivi tunaona dunia imeanza kuelekea upande huo. Yani, can you imagine sasa hivi mabara mengi, mataifa, mabara sasa hivi yameanza kugeuka upande, si tena kuitazama bara la Amerika, si tena kulitazama bara la Ulaya, si tena kutazama kama ilivyokuwa back then. Sasa hivi wameanza kufikiri namna gani ambavyo watakuwa na mashirikiano na BRICS, watakuwa na mashirikiano na SCO, lakini si kuwa na mashirikiano na NATO, si kuwa na mashirikiano na EU, kwa sababu NATO haina meno tena, EU haina meno tena. Kwa hiyo wanatafuta kitu kingine kipi ambacho kinaweza kikawafanya wakawa kwenye straight line. Putin, Baraza la Usalama la Urusi, nchi wanachama wa BRICS na mataifa ya Global Majority kwa ujumla, kwa hivi sasa ninaona kabisa ni watu ambao wamejipanga, hawadanganyiki, wanaelewa vyema mchezo ambao unachezwa, hawana ndoto za uongo kuhusu dhamira ya kweli ya Marekani. Yani sasa hivi they know the real Marekani, who is real Marekani ni yupi, na dunia nzima sasa hivi knows who is real Marekani. Yani Marekani nje ya ile Marekani tunayoiona kwenye TV, nje ya ile Marekani tunayoiona kwenye tamthilia, nje ya ile Marekani ambayo tunaiona sijui kwenye vitu gani, kwenye teknolojia na nini na nini, Marekani yenyewe ikoje? Sasa Putin pamoja na haya mashirika mengine wamekuja kuonesha ulimwengu the real Marekani ikoje. Na hiki ndicho ambacho kimetokea katika uhalisia wa kweli kwenye mkutano wa Alaska kati ya Putin pamoja na bwana Donald Trump.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.